Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya kanuni za Bunge, lipo swala la dharura jimboni kwangu kule Kiteto, inahusu kijiji changu kinaitwa cha Orkiushi. Hiki kijiji, Mheshimiwa Spika, kimeanzishwa mwaka 1989 na tuna mgogoro wa muda mrefu sasa na pori linaloitwa la Mkungunero. Pori la Mkungunero kwa mujibu wa GN imeanzishwa mwaka 1996, lakini kwa muda mrefu sasa kumekuwa na harassment zinazoendelea kwa wananchi wangu kwa muda mrefu kidogo sasa. Mheshimiwa Spika, timu ya mawaziri 8 ambayo inatembea nchi nzima, ripoti yao ni ya tarehe 23 mwezi wa 9 2019. Lakini tarehe 29 mwezi wa 9 2020 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kunitafutia kura mimi kwenye kijiji hiki akiwa makamu wa rais, na wananchi wakatoa malalamiko yao kuhusu harassment na mgogoro huu wa pori la akiba la Mkungunero. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa Rais ndio wa mwisho kufika pale hata kabla ya mawaziri wale. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuja bungeni nilizungumza hapa mara kadhaa kuhusu serikali kutatua mgogoro ule. Timu ya mawaziri 8 tarehe 9 Oktoba 21 waliteremka na helikopta pale kijijini, ilikuwa inaongozwa na Mzee Lukuvi wakati huo, na akawaambia wananchi, Mheshimiwa Rais amesema kijiji hiki hakina shida na kitabaki, na nitakutumia klipu zake. Tuka celebrate na tukaondoka. Lakini tarehe 22 Novemba 22 Mheshimiwa Rais alikuja Manyara. Aliyekuwa waziri wa ardhi wa kipindi hicho Mheshimiwa Mabula, mbele ya rais alirudia maneno hayo hayo ya Mheshimiwa Lukuvi kwamba vijiji vya Kiteto haviondoki. Tukajua mgogoro umeisha. Lakini 2023 kuna timu nyingine sijui imetoka wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, 2015 Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia TAMISEMI na Wizara ya Ardhi na Ofisi ya Takwimu walikuja Kiteto kupima vijiji na wakatengeneza ripoti inayoitwa ya kuhakiki vijiji, na wakatengeneza ramani za vijiji ikiwemo kijiji hiki cha Orkiushi na ramani zake ziko hapa, na wanakijiji waambia njooni, tumeshahakiki, hii ni ramani yenu. Lakini sasa 2023 wametengeneza ramani nyingine 23 mwezi wa 7, na tunaambiwa wanakubali Mkungunero haiko Manyara. Sasa dispute iliyoko sasa ni mpaka kati ya Manyara na Dodoma. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa wiki nzima sasa wako polisi wanaotoka Dodoma, Kondoa huku wamepiga kambi kwenye kijiji hiki na kuongeza harassment ambazo hazina maana. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu huu mgogoro ni wa muda mrefu sasa, na nimezungumza kwenye hotuba ya Wizara ya Ardhi hapa, nimezungumza wakati wa hotuba ya maliasili. Mheshimiwa Spika, ukiangalia hotuba ya maliasili ukurasa wa 37, huu mgogoro unaozungumzwa hapa inasema hivi na nukuu, mamlaka imelipa fidia ya milioni 348 kwa vijiji vya Ndaja, KK na kitongoji cha Kagera, Msumbiji, Kisondoko, zote ziko Kondoa. Lakini sasa harassment inayoendelea sasa, kinachosemwa na uhalisia hakuna kinachoendelea, lakini wana harass wananchi wangu na vitongoji kwa mujibu wa GN ya TAMISEMI. Hiki kijiji ninachosema cha Orkiushi, vitongoji vyake viko hapa, ina vitongoji vya Lombenek, Imbopong, Osirei, Iljura, Armame, kwa mujibu wa tangazo la serikali. Lakini harassment inayoendelea ni as if hivyo sio vitongoji. Kama walikuwa na intention, Mheshimiwa Spika, ya kuconvert ardhi ya kijiji kwenda kwenye hifadhi, process ni nyingine kabisa. Sasa harassment zinazoendelea ni they are hurting me big time. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nimeshazungumza mara kadhaa hapa na nimeshaenda karibu kwa kila mtu, sasa ninaomba sasa uingilie kati kama Mheshimiwa Spika, utupe tutoe hoja tuanze kuzungumza hili hapa, kwa sababu leo ni siku ya mwisho wa bunge na tunapoelekea sasa hizo harassment sitaki ziendelee. Mheshimiwa Spika, kama ni swala la uhifadhi, tangu 2006 sisi tumeanzisha WMA ya Makami. Kwa hiyo kama ni mambo ya hifadhi ni covered. Kama ni mambo ya uwekezaji, wizara hii ya Maliasili na Utalii ambayo ndio inapanga vitalu vya watalii walitengeneza ramani na kuipa mamlaka WMA kuanzisha vitalu na kuwapa wawekezaji. Kwa hiyo kama ni uhifadhi tumeanzisha, kama ni mwekezaji yupo wa WMA. Sasa inaonekana wao wamepata mwekezaji wao mwingine huko Mkungunero ambao ni pori lao, lakini sasa isiwe sababu ya kufanya na kuharass wananchi wangu na mwekezaji ambaye pia yuko huko. Hii nchi tunataka watalii wafike milioni 5. Mwekezaji aliyoko WMA na aliyoko kwenye mapori ya serikali ni the same. Tutakuwa tunajidanganya sana kama tunafikiri ukiwaharas wananchi na wawekezaji walioko huku basi tutakuwa tunajenga wa kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa haya na mbali na hayo, Mheshimiwa Spika, mimi hiki kijiji hiki nikiwa 1998, miaka 26 iliyopita nimechunga kwenye vitongoji hivi ambao wao wanafikiri kama zimeanza jana tu. Kwa hiyo nakuomba sana kwa heshima kubwa sana uniruhusu nitoe hoja ili wabunge tuzungumze kuhusu swala hili tupate suluhu kwa wananchi wasiwe harassed all the time. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja haijatolewa bado. Mheshimiwa Ole Lekaita, umesema umesha waona viongozi ama sijasikia vizuri? Umesema umeshaenda sehemu nyingi.
Mheshimiwa Spika, nimesema wakati nachangia bajeti zote mbili za Wizara ya Maliasili na Utalii nimezungumza habari ya hii hoja.
Sawa.
In fact, nimepata pia mazungumzo one on one na waziri wa ardhi na waziri wa Angela Kairuki wakati anawakutanisha, alikuwa na mpango wa kukutana wabunge wa mikoa na nimeraise the same thing.
Na halijafanyiwa kazi.
Sasa haifanyi kazi.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kwanza.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Edward Ole Kaita kwa jambo alilowakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba upo mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kondoa na wilaya ya Kiteto, na ni mpaka wa mkoa baina ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Na katika maazimio ya Baraza la Mawaziri ya vijiji 975 ambapo sasa imefika 1004, mgogoro huu ulikuwa ni moja kati ya migogoro kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli kamati ya mawaziri 8 wa kisekta ikiongozwa na Wizara ya Ardhi ilifika, na utaratibu utekelezaji wa kazi ile ya kuhakiki mpaka ufanywa na timu ya wataalamu inayosimamiwa na kamati za usalama za mikoa. Taarifa tulizonazo ambazo na Mheshimiwa mbunge tulimwasilishia ni kwamba mpaka kufikia mwezi Julai mwaka 2023 kamati za usalama za mikoa hii miwili zilikwisha kuketi, kamati za usalama za wilaya ya Kondoa na Kiteto zilikaa, na mwezi Agosti mwaka jana waliweka vigingi vya kuhakiki mpaka. Kijiji cha Orikiush kipo, lakini sehemu yake imeingia kwenye pori la Mkungunero ambalo liko kwenye wilaya ya Kondoa. Kwa kauli aliongea Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikuombe tukutane na Mheshimiwa mbunge, lakini kwa kuwa tunayo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuondosha taharuki Kwenye mambo yote yanayohusu wananchi. Nikuombe tupate muda tuangalie hicho kinachotekelezwa huko kwenye kijiji cha Orekiush kama kinaendana na maelekezo yale ya kamati ya mawaziri 8. Alafu Mheshimiwa Spika, naamini tutapata suluhu ya tatizo hili.
Mheshimiwa wa 989. Mkungunero limeanzishwa 1996. Katika maelezo yako unasema sehemu ya kijiji kimeingia kwenye pori. Hasa kimeingiaje wakati kijiji kilitangulia kabla ya pori? Yaani nani ameingia kwa mwenzie? Kwa sababu kama ni serikali inahitaji hiyo sehemu ya kijiji, haiwezi kusema kimeingia. Ni kwamba ifate utaratibu, inahitaji hilo eneo, labda ni muhimu kwa ekolojia. Kijiji kimetangulia, Mkungunero imefuata ili pori. Sasa yani sijaelewa kidogo kwenye hilo eneo tu, kwa maana ya nyinyi kupewa muda. Mheshimiwa mbunge anasema ameshaonana nanyi, kwa hiyo mnahitaji muda gani ili wananchi kule? Kauli za Mheshimiwa Rais alishaenda kule, mawaziri 8 walishaenda kule, na nyinyi wawili ameshawaona. Ehe, Mheshimiwa, ukisema kijiji kimeingia unakusudia kusema pori linahitaji sehemu ya hicho kijiji? Maana kilichotangulia kwa takwimu zilizo
Mheshimiwa Spika, Kiush kimeanzishwa mwaka 1989 na hakuna ubishani kwamba pori la Mkungunero limeanzishwa mwaka 1996, lakini ndio maana unaitwa mgogoro. Hata kwenye makazi yetu tunayoishi, majirani wawili wanaweza kuwa na mgogoro wa mpaka baina ya plot moja na plot nyingine, na zote zipo. Ishu iliyopo ambayo Mheshimiwa Spika na wewe umeelezea kwa namna yake ni kwamba sasa uhakiki wa mpaka wa hiki kijiji cha Orekiush kilichoanzishwa mwaka 1989 ni upi, na ili pori la Mkungunero lililoanzishwa mwaka 1996 ni upi? Kwa sababu yako maeneo mengi kijiji kipo, lakini kijiji kutokana na shughuli za kiuchumi na kijamii na ongezeko la watu kimejikuta kimeingia kwenye hifadhi, na ndiyo msingi mzima wa migogoro ya vijiji 975 ambavyo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemega zaidi ya ekari 2,400,000 kwenye hifadhi, mapori ya hifadhi, mapori tengefu na kurejesha kwa wananchi. Kwa hoja iliyoko hapa ni hoja ya kijiji cha Orekiush kinakomea wapi na hoja ya pori la Mkungunero kinaishia wapi, na ndio jambo ambalo tumeomba muda wa kulifanyia mjadala.
vile. Sawa. Ukiwa bado uko hapo Mheshimiwa, vigingi vilivyotajwa vimewekwa nje au ndani ya kijiji?
Nje kabisa. Mheshimiwa Spika, unajua kilicho yaani ndani kabisa, ndani kabisa.
Ni nje ya kijiji.
Yaani in fact mgogoro
Vigingi vimeingizwa ndani ya kijiji. Kwa hiyo vinaondoa eneo la kijiji.
ndani ndani, yani ambayo inaweza kuchukua vitongoji viwili, inachukua shule ya wananchi, inachukua visima karibu 20.
Sawa, asante. Haya, asante sana. Umeeleweka. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili.
Mheshimiwa Spika, sijui kama nimemsikia vizuri.
Pishana hapa. Nikitamka Kimasai kabisa kwa sababu jina la Kimasai inaitwa Rikiushi Aibor, lakini Kiswahili anielewe wakili hapa ni
Nataka ninavyo kweli tulikaa na Mheshimiwa mbunge nilivyokuwa nafanya Kondoa, Kiteto na kwingineko. Na kama nitakuwa nimemuelewa vizuri, atakuwa pia anamaanisha mwekezaji. Tunavyozungumza sasa hivi eneo pia alikuwa ameingia kidogo katika eneo la hifadhi ambapo pia sasa hivi yuko mwekezaji kupitia uwekezaji wa Swaika kupitia mwekezaji Makela. Lakini tayari mashauriano yalishafanyika kuanzia mwezi wa 4 Mwezi wa 5 na hata mwezi wa 6 huu mpaka tarehe 11 Juni kulikuwa na mashauriano, na tayari alishaelekezwa ahamishe baadhi ya miundombinu na uwekezaji aliyofanya kambi zake mbalimbali katika hifadhi yetu, na kuna kesi mahakamani tumemfungulia.
Mheshimiwa Waziri, mwekezaji sio sehemu ya huu mgogoro tunaojadili kwa sasa. Sio sehemu. Mpaka unaishia wapi hiyo Mkongunero, wakati kijiji mipaka yake inaonekana? Novemba mkasema kijiji kinabaki. Mmeenda baadaye 2023 timu nyingine mmeunda, ramani mmetengeneza mpya, mnasema tena vitongoji vinaondoka. Sasa 2022 rais alikuwepo pale. Sasa saizi inabidi aende nani ili kisemwe ukweli? Ili usemwe ukweli, yani kwamba mpaka utakuwa wapi? Maana wanakijiji wameambiwa mbele ya rais. Sawa. Sasa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amesema wanaomba muda. Na wewe kwa sababu umeshalileta hapa bungeni, kwa kawaida waheshimiwa bunge tukilijadili hili kama swala la dharura ni kwamba limeshindikana kwenye njia zile za kawaida. Na kwa kweli kwa alipofikia mbunge ni kwamba amefuata hizo hatua zote na bado wananchi wananyanyaswa. Sasa ili na sisi tuweze kulijadili vizuri ni pamoja na kuipa serikali muda kwa namna alivyoelezea mbunge, vile vile na wao wajielekeze hivyo hivyo kwamba serikali imeenda ikakipa hiki kijiji usajili 1989, ikaja 96 ikaanzisha pori, kijiji bado kipo. Baadaye 2020 na ngapi migogoro imeanza. 2022 serikali yenyewe na mawaziri 8 imesema kijiji kinabaki. Baadaye imekuja kusema mbele ya rais akiwa Manyara kwamba kijiji kinabaki. Sasa hayo yote mkishajiridhisha na pale mahali mlipoweka vigingi mwezi wa 9, inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuleta hapa bungeni, taarifa hii muwe nayo tayari ili bunge liweze sasa kufanya maamuzi hapa. Ikiwa hilo jambo litakuwa bado limeshindikana mpaka hapo, bunge litaazimia nini serikali sasa ikafanye. Lakini kwa sasa Mheshimiwa mbunge maelezo aliyoyatoa yanajitosheleza. Serikali kaangalieni hiyo mfuatano wa hayo mambo, mjione na nyinyi mko sehemu gani, na umesema vizuri Mheshimiwa Rais, migogoro hataki ya ardhi, na kawapa maelekezo maalum kuhusu hilo eneo. Hakuna sababu ya kuanzisha mgogoro ambao ulikuwa haupo. Kama eneo linahitajika, fuateni tu utaratibu, kwa sababu sheria za nchi ziko wazi. Kama mnalihitaji, fuateni utaratibu wa kulihitaji, lakini msitengeneze mgogoro mahali ambapo hapapo. Mheshimiwa mbunge, naona umesimama.
Aha, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa jinsi ulivyo approach. Sasa kwa sababu ya kuondoa taharuki ambayo Mheshimiwa Rais hataki, walazimishe watoe mapolisi waondoke ili maisha yaendelee wakati wanafanya hiyo kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Na kwa kweli sasa, kwa sababu hawa walioitwa mapolisi, nataka kuamini ni wale wa uhifadhi. Ni mapolisi wale wa kawaida ama ni wale wa uhifadhi?
Fakti wamechanganyikana wale wahifadhi eti na Wakondoa wanaotoka Dodoma. Wanasema eti ni eneo letu. Sasa wanaleta taharuki ambayo haina maana.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge hapa ametoa maelezo ambayo sote tumemuelewa, na mimi nimetoa maelezo ambayo serikali inapaswa kwenda kuyafanyia kazi ili bunge kama kutakuwa na ulazima tutalishughulikia jambo hili bunge lijalo, ili kuipa nafasi serikali kwa ajili ya kufanya mambo haya kiserikali. Lakini sasa kwa hili alilolisema hapa mwisho, alikuwa amelisema mwanzo, lakini sasa limesemwa kwa sura ambayo kwa kweli itakuwa haipendezi kama tumesikia kwamba kuna wananchi wananyanyaswa alafu bado wakaendelea kunyanyaswa. Sasa kwa sababu serikali tumewapa muda wa kulifanyia hili jambo, na ninyi manake mpaka sasa bado maamuzi hakuna, ndio maana neno mgogoro limejitokeza. Kwa sababu hili eneo bado liko katika huo mgogoro, basi hao polisi wapishe kipindi hiki ambacho tunasubiri mwezi wa 9 mpaka hao wabunge, mpaka bunge litakapokuwa limejadili jambo hili Kwa kina ili tuwe tumeelewana ni maamuzi gani ambayo mtaenda nayo upande wa serikali. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa baada ya kusikiliza hilo. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali.